Alo Asnati.
Niambie za huko.
Safi tu.
Basi mwenzako nikajua uko kwenye tafrija ulioandaliwa na wakwe zako. Usiniambie umepiga baada ya kusikia habari za Chiku.
Hiyo tafrija sio chochote zaidi ya masimango tu. Na nimeepuka kwa kutokwenda.
Sasa wakwe zako watakuelewa kweli Vene? Ama wewe huoni kama utakuwa umeonyesha makucha mabaya?
Makucha mabaya. Wakati huyo mkwe wangu anipende Asnati. Na ameanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Sijui hata anajua nini kunihusu mimi.
Basi kaa naye mbali. Unajua asija karibu mambo bure ukaanza upya. Haya, na huyo mume wako yuko wapi saa 8 hii? Maana naona unajiachia kuongea na simu badala ya kuburudika na faraha ya unyumba kwa mara ya kwanza.
Yaani Asnati, sitaki hata niguse, yaani sijisikii kabisa.
Ah, we Vene wewe. Sasa kwa nini uliolewa naye kama ulikuwa hutaki?
Jibu hilo swali unalijua.
Kwa hiyo utamwepuka mpaka lini?
Sijui itakuwa mpaka lini, lakini acha iwe hivyo. Ehe, umeongea kuhusu habari za Dachiku, amekutwa na nini?
We acha tu. Taarifa zimefika usiku huu, mumeo amefariki.
Unasemaje Asnati?
Ndio hivyo rafiki yangu. Hata mama naye yuko huko huko anahani.
Ah, maskini dada Chiku jamani.
Mke wangu, unaongea na nani? Eh?
Oho, Asnati, huyo anakuja mume wangu. Nitakupigia baadaye uniambie habari za msiba wa Dachiku, sawa?
Kuna nini? Kuna nini mke wangu?
Nimepokea habari hapa mume wa Dachiku amefariki.
Amefariki?